Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa jina naitwa Robert Mgombela, ndiye meneja wa RUWASA Missenyi kwa sasa. Naomba kutoa taarifa ya utekelezaji wa shughuli za RUWASA kwa kipindi cha robo ya pili kuanzia Oktoba mpaka Disemba 2025. Nitaanza na utangulizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, RUWASA inaendelea na shughuli za kuhakikisha kwamba inatoa huduma za maji kwa wananchi waishio wilaya Missenyi, kuhakikisha kwamba wanapata huduma ya maji safi na salama kupitia miundombinu ya miradi ya maji iliyokamilika na inayoendelea kujengwa pamoja na vyanzo vya asili vya maji vinavyopatikana ndani ya wilaya pamoja na vile vilivyoboreshwa ikiwa ni pamoja na kuvilinda. Hali ya huduma ya maji katika wilaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya Missenyi yenye wakazi wapatao 245,394, wakazi wapatao 191,407 ndio wanaopata huduma ya maji safi ambao ni sawa na asilimia 78 ya wakazi wote kupitia skimu 18 za maji zilizopo katika miradi ya maji ya Bulembo, Kilimilile, Kibeo, Nyankere, Kenyana, Biamutemba, Kakunyu, Bugango, Luzinga, Buyango, Bieju, Kitobo, Katolerwa, Ishozi, Igurugati, Rukurungo, Kanyigo, Gera pamoja na Ishunju. Pia kuna visima virefu 33 pamoja na visima vifupi 58 pamoja na vyanzo vya asili vilivyoendelezwa na kulindwa ili kuweza kutoa huduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika masuala ya utawala, ofisi ya meneja ya RUWASA ina jumla ya watumishi nane. Watumishi hao ni pamoja na meneja, mafundi sanifu wanne, wahandisi wawili na mwandishi mwendesha ofisi moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika bajeti ya mwaka wa fedha 2025/26 wilaya ya Missenyi ilitengewa jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 357 847 elfu na 443 na senti 35. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha zilizopokelewa mpaka sasa katika hii robo ya pili ni jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 85 laki nane elfu themanini na nane na mia nne ishirini, ambapo fedha zilizotumika ni kiasi hicho hicho kilichopokelewa cha shilingi bilioni 1 85 elfu na mia nane themanini na nane na mia nne ishirini. Utekelezaji wa miradi ya maji vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi inayoendelea kutekelezwa kwa mwaka wa fedha 2025 na 26, kwa sasa tuna mradi mmoja ambao unaendelea kutekelezwa, mradi unaotekelezwa katika kijiji cha Kashenye, mradi ambao una gharama ya shilingi bilioni 1 milioni 867 laki tisa elfu kumi na nane na mia nane tisini na saba na thelathini na tatu, ambapo mpaka kufikia sasa utekelezaji wa mradi ule upo asilimia 93. Mkandarasi ameweza kulipwa shilingi bilioni 1 milioni 618 laki tano thelathini na nane elfu na mia tisa thelathini na tatu na senti 46. Kwa sasa mkandarasi yupo site na anaendelea kukamilisha kazi ndogo ndogo zilizobaki ili hatimaye ule mradi uweze kuanza kutoa huduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna miradi mipya itakayotekelezwa katika mwaka wa fedha 25/26, lakini kwa bahati mbaya au nzuri haukuweza kutekelezwa. Tuna mradi wa maji wa Buchurago ambao ulitengewa bajeti ya shilingi milioni 340 laki tatu na elfu sabini na tatu mia sita themanini na moja. Mradi ule mpaka sasa haukuweza kutekelezwa kutokana na tatizo la fedha, na ni imani yangu kwamba sasa kwenye mwaka huu wa fedha 25/26 ndio mradi ambao utapewa kipaumbele kutokana na kwamba ulipangwa kutekelezwa 2025/26 lakini haukuweza kutekelezwa, hivyo tunataraji utatekelezwa kwenye mwaka wa fedha 26/27. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna madeni mbalimbali ya wakandarasi katika wilaya ya Missenyi ambako mpaka sasa tuna jumla ya madeni ya shilingi milioni 139 878 na 380. Mheshimiwa Mwenyekiti, shughuli nyingine za kawaida zilizofanywa na RUWASA katika kipindi cha robo ya pili ni kama ifuatavyo. RUWASA imefanya upanuzi wa kutoa huduma ya maji Ishozi kwenda kitongoji cha Bishura. RUWASA inaendelea kutatua changamoto za mradi wa maji wa Bugango, Kakunyu na Buyango, miradi ambayo kwa sasa hivi haina huduma kutokana na kuharibika kwa pampu. RUWASA inaendelea na usimamizi na ufuatiliaji wa miradi inayoendelea kutekelezwa hasa mradi wa Kashenye. Lakini RUWASA inaendelea kutoa elimu ya ulipaji wa ankara za maji kwa njia ya control number, yani GPG, katika vijiji vyote vya wilaya ya Missenyi Vinavyopata huduma ya maji ya bomba. Lakini pia tunaendelea kufuatilia na kusimamia watumishi wanaohudumiwa na vyombo vya watoa huduma ngazi ya jamii, yani CBUSOs. Pia tunahakikisha wananchi waishio vijijini wanapata huduma ya maji safi na salama kwa muda wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa na changamoto mbalimbali katika utekelezaji wa shughuli zetu, mojawapo ikiwa ni upungufu wa watumishi katika ofisi ya meneja wa RUWASA. Lakini changamoto nyingine imekuwa ni kuchelewa kwa malipo ya wakandarasi, na utatuzi wa changamoto hizo ni kama ifuatavyo. Tumeendelea kuomba kuongezewa watumishi kutoka RUWASA makao makuu, lakini pia tumeendelea kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na utunzaji wa miundombinu ya maji pamoja na vyanzo vyake, na pia tumeendelea kuwasiliana na ofisi ya RUWASA mkoa kwa ajili ya kuhakikisha malipo ya wakandarasi yanalipwa kwa wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.